Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 2023, siku kuu ya 8 8. Yawezekana ukawa umepumzika huko nyumbani, lakini pia kwenye majukumu ya kawaida. Usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu mbalimbali mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Hapa nakupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ya michezo, lakini yasiyokuwa ya michezo tutangaza kurasa za nyuma ambazo zinaandika michezo na burudani. Lakini fahamu kwamba tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao pamoja na Sullivan Provost Boys Secondary Schools, shule ya bweni ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Niko na gazeti Mwanaspoti siku ya leo, gazeti Habari Leo kurasa ya michezo, gazeti Uhuru, niko na gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma michezo na gazeti Sport Extra Jumanne ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 2023 litachukua habari kamili hapo, vichwa vya habari, utakamata habari kamili kwa ajili ya nakala husika hiyo ambayo itakupa habari kiundani kuhusu vichwa vya habari hivi. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanaspoti leo kichwa cha habari kikubwa ni kuhusu Simba na Da Young Africans, kwa sababu ndio timu ambazo zinaangaliwa sana kutoka hapa nyumbani na zilizojizolea umaarufu wa mashabiki wengi kutoka hapa nyumbani, likisema kwamba kelele zenu mwisho Novemba, kelele zenu mwisho Novemba, na ikionyesha hapo ratiba ya mechi tatu za mwanzo ambazo Simba na Yanga zitacheza. Simba itamvaa Mtibwa, itakuwa kule Manungu, lakini Dodoma Jiji pia watavaa kwa uwanja wa Uhuru, mechi tatu za mwanzo hizo. Coastal Union uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kwa upande wa Yanga mechi tatu za mwanzo KMC hawa wakusanya Uhuru wa Kinondoni watavaa Yanga, itakuwa Agosti 23 Chamazi. JKT Tanzania Agosti 29 itakuwa pale Chamazi, lakini pia Namungo itakuwa pale pia Chamazi. So mechi zote hizo da Young Africans za tatu za mwanzo wataanzia Dar es Salaam. Simba yaanzia Manungu yabaki Uhuru, lakini Yanga yenyewe yakimbilia Azam Complex. Habari kubwa sana, Skudu Makudubela pamoja na Fabrice Luamba Ngoma wakiwa kwenye picha kubwa kabisa ikichukua nafasi kwenye gazeti Mwanaspoti tarehe 8 mwezi wa 8 2023. Lakini kwa takwimu Che Malone ni balaa, habari ya pembeni kule. Kwa takwimu Che Malone ni balaa. Jana nilipiga story exclusive interview na Karibu Mzinga, mtangazaji wa kandanda kutoka Azam TV, na kama hujaiona pitia kwenye YouTube channel yetu uone. Amesema moja kati ya wachezaji ambao wana kiwango cha juu bora zaidi Che Malone Fondoh yupo, lakini pia alimuhusisha kutoka Da Young Africans ni Zouzoua Pacome. Bila shaka nenda kaiangalie ili uweze kufahamu sababu zaidi ya yeye kusema hivyo. Lakini mbunge anogesha Zuberi Cup, habari hizo kuhusiana na mashindano ambayo ya mtaani yanayosaka vipaji. Gamondi anasema tuko kamili kufichua siri, tuko kamili kufichua siri. Hao ni Da Young Africans. Kwa nini? Ukurasa wa pili gazeti Mwanaspoti litakupa habari kamili. Mechi ya kirafiki leo Jumanne ni Barcelona na Tottenham. Patamu sana hapo, Barcelona versus Tottenham saa 3 usiku. Gazeti Mwanaspoti nimemaliza hivyo siku hii ya leo. Habari Leo tarehe 8 mwezi wa 8 2023 linasema kwamba Yanga Simba kuumana Novemba 5. Yanga Simba kuumana Novemba 5, kuna habari kamili hapo kurasa ya nyuma. Lakini pia habari picha inamuonyesha Essomba Onana na Clatous Chota Chama wakifurahia bao ambalo waliwafunga wageni wao siku ya Simba Day kutoka kule Zambia, Power Dynamos. Walikufa 2-0. Robertinho aomba muda zaidi Simba. Robertinho aomba muda zaidi Simba. Yanga ya tumaini kibao Tanga. Okay, Yanga matumaini kibao Tanga. Hao ni Da Young Africans. Uganda yafunga Afrika Kusini. Uganda yaifunga Afrika Kusini kombe la dunia, ukurasa 22 una habari kamili. Ligi kuu Zanzibar kuanza Septemba 9, ukurasa 23 una habari kamili. Kunako gazeti Uhuru siku hii ya leo niko na vichwa vya habari kadhaa ambavyo nakupitishia hapa. Simba Yanga Kusuka au kunyoa Novemba 5. Simba Yanga kusuka au kunyoa Novemba 5. Habari picha pia tunaiona hapo kubwa kabisa. Lakini usajili Simba waibua wadau. Usajili Simba waibua wadau. Okay, Salah anukia Saudi Arabia. Salah anukia Saudi Arabia. Tunaona sasa hivi mastaa wengi barani Ulaya wakiwa wanaenda kumalizia soka au kukipiga kule Saudi Arabia. Mpunga unatolewa wa kutosha na ndio maana wanataka mastaa wengi kwenda kule kwa ajili ya kukuza ligi yao. Lakini Agosti 15 ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2023-2024 itaanza kutimua vumbi. Hilo la gazeti Uhuru linaandika leo habari hiyo ya Agosti 15 likiwa linakuonyesha kwamba ratiba kamili ya ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Gazeti Nipashe siku hii ya leo linasemaje? Nipashe ukurasa wa nyuma michezo linasema kwamba CAF yaiondoa Simba ligi kuu mwezi mmoja. CAF yaiondoa Simba ligi kuu mwezi mmoja. Kuvaana na Yanga Novemba 8, kipenga chapulizwa rasmi huku. Kuvaana na Yanga Novemba 8, kipenga chapulizwa rasmi huku. Sipati picha hiyo Novemba 8. Mbivu na mbichi zitaonekana hapo. Lakini tukiangalia Simba na Yanga kwenye mechi zao nyingi, ufundi unakuwa sio mkubwa sana, bali ni mpira kukamiana, mpira ambao unakuwa na purukushani za hapa na pale. So mpira ambao uko kasi, lakini ufundi unakuwa sio mwingi sana, kwa sababu pressure ya wachezaji sometimes inaweza ikapelekea asiweze kuperform vizuri sana. Tunamuona hapo Roberto Oliveira, mwalimu wa Simba Sports Club, tunamuona Gamondi pia, lakini pia kocha wa Azam FC. Habari ikiwa ilijitosheleza kabisa hapo kwenye gazeti Nipashe. Yanga yaionya Azam FC ngao ya hisani. Yanga yaionya Azam FC ngao ya hisani. Kamata gazeti Nipashe ili uweze kujipatia habari kamili. Kunako Sport Extra leo Jumanne linasema kwamba Robertinho asuka bomu Simba. Robertinho asuka bomu Simba, akichambua kiufundi kikosi chake cha ushindi, amtaja Chama, aikoleza combination ya Onana na Ngoma, aikoleza combination ya Onana na Ngoma. Habari picha zikiwa nyingi sana. Onana nitaifunga sana tu. Onana nitafunga sana tu. Simba Yanga Novemba 5, ratiba ya ligi kuu. Jana tuliona bodi ya ligi iliweza kutoa ratiba kamili. Konkoni amkosha Gamondi Yanga. Konkoni amkosha Gamondi Yanga ni striker mpya ambaye amekuja na matumaini mengi sana kwa mashabiki wa Young Africans baada ya kuondoka kinara wa mabao msimu uliopita Fiston Kalala Mayele. Msimu uliopita 2022-2023 anamaliza na mabao 17 akiwa ameenda sawa na Saido Ntibazonkiza, lakini msimu ulioisha 2021-2022 alienda sawa, alipitwa na George Mpole bao moja, alimaliza na mabao 16. Sasa kazi kwake Hafiz Konkoni. Yanga kwa mziki huu wapinzani wajiandae. Yanga kwa mziki huu wapinzani wajiandae. Na maliza hivyo leo na gazeti Sport Extra. Lilikuwa na habari kamili, kamata gazeti Sport Extra siku ya leo. Nimekupitisha kwenye magazeti kadhaa leo. Tumeanza na gazeti Mwanaspoti, gazeti Habari Leo, gazeti Uhuru, gazeti Nipashe na gazeti Sport Extra. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary Schools, shule ya bweni ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Nafasi za kuhamia zinapatikana pale. Usahili tayari umeanza shuleni Kibaha, wae nafasi leo. Wana walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya ziada inatolewa kwa mwanafunzi kuweza kumtengenezea uwezo wa kujiajiri hapo baadaye, ambapo anapomaliza masomo yake katika shule bora kabisa ya bweni ya vulana Sullivan Provost Boys Secondary School ambayo inapatikana pale Kibaha mkoani Pwani. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu la @SullivanProvostSchools. Kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. JSM Real Estate, shukran sana kwa udhamini wenu. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wana miradi Kigamboni pamoja na Mkuranga. Miradi ya Kigamboni iko Geza Ulole, iko Cheka pamoja na Mwasonga kwa bei nafuu sana. Geza Ulole siku ya mita moja kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Kwa upande wa Cheka ni shilingi 20,000 za Kitanzania, lakini upande wa Mwasonga ni shilingi 10,000 za Kitanzania. Vikindu Mkuranga pale ni shilingi 5,000 tu siku ya mita moja.
kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Wai leo kiwanja kwa sababu viwanja vinapanda bei kila siku. Wai mapema ili uweze kupatiwa viwanja na kampuni hii ya JSM Real Estate. Ofisi zao zinapatikana Ungindoni pale, kituo kinaitwa Madam Kesh. Kama unatoka feri unapanda gari pale, shuka Ungindoni Madam Kesh. Magari ya kuja Tuangoma, magari ambayo yanaenda Kibada, unaweza kupanda na ukaweza kufika ofisini kwao kwa ajili ya mazungumzo. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja la JSM_real_estate. Uwe na asubuhi njema. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.